Karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini Juma. Kasichana Masha ndio jina la kwangu na mwenzangu mahojiano haya kwa lugha ya ishara sio mwingine. Na siku ya leo tunataka tudadavue kwa kina kuhusiana kwamba utandawazi ndio jambo ambalo tumelikumbatia ama hivi kila sekta ukienda unapata kila kitu kime, na pia kwenye ujenzi nafahamishwa kwamba teknolojia vile vile imeweza. Tuko na mgeni wetu ambaye ni mhandisi anafahamika kama Bwana Na, atatusaidia kuweza kuelewa zaidi ni mabadiliko hivi katika sekta nzima ya ujenzi. Karibu sana Bwana Nashon. Ukianza, wewe ni mhandisi wa aina gani? Kia masuala gani? Maanake wahandisi wako tofauti. Hapo kwanza.
Asante. Haswa angazia nikiwa shule kwa sababu ile training yangu yale tunaita project management, yani sisi tunasimamia,
Okay, naam.
unaangalia ujenzi kutoka mwanzo, tunafanya designs, tunaangalia mpaka mwisho. So ya speciality ni ile ya kuangalia ujenzi.
Ujenzi, kuna ujenzi wa aina nyingi. Je, unasimamia ujenzi majumba ama ni ujenzi wa aina gani?
Naruhusu nisimamie ujenzi yoyote, iwe barabara, iwe unajenga vitu dams, iwe unajenga mambo ya training yangu inanihusisha nikuwe naweza simamia ujenzi kitu, hata kama unajenga choo naweza simamia ujenzi. Ndio.
Kuwekeza ile migongo ya stima pia inawahusu?
Pengine serikali nataka kufanya kazi kama ile ya mabilioni, unahitaji mtu wa kusimamia hiyo. Unajumlisha watu wote, unaangalia kazi kutoka design, wakati wanaenda kwa mpaka mwisho. So hata hiyo haswa tunaifanya.
Naam, ujenzi, taratibu gani ambazo zinapaswa kufuatwa kabla ya kuanza ule wakati ule ujenzi unapoendelea?
Kama sasa tunasema unataka kuanza ujenzi, kuna sehemu mbili za ile kuchimba na kuna part ya tunaweza architect anza kuchora. Kabla tunasema ujenzi kwenyewe, kuna sheria, kuna zile approvals ambazo sheria zimeweka lazima upate. Kuna ile sheria drawing zako zote amefanya yule architect amefanya lazima ipitishwe na county.
Naam.
Ya pili ni ile tunasema ya NEMA. Kwa NEMA, National Environmental Management Authority, upate hiyo approval ya NEMA. Ya tatu ni National Construction Authority. Lazima pia kabla uanze kujenga lazima ihalalishwe na kama unajenga karibu na mto, lazima approval inaitwa ya WARMA, Water Resource Management, ndio wa kuambia ile tunaita riparian. Una 18 zile demolition, bomoaji wa manyumba, kwa sababu zilikuwa kama uko na mjengo ambaye iko karibu na mto kuna kama inaingilia.
Naam.
Kama unajenga karibu na airport, na ile approval inatakana kutoka kwa Kenya City. Hizo ni approval lazima upate kabla.
Naam, tumeweza kushuhudia baadhi ya barabara msimu wa mvua hasa sana sana ndo tunaweza kushuhudia hivi visa katika wakati mvua inaponyesha, mara zingine unapata nyoka ikaweza kuanguka. Lakini kabla tuende kwa nyumba, hebu na swala la ujenzi wa barabara. Je, ni kwamba hizi barabara ambazo katika wakati wa msimu wa mvua ni kwamba hazikuweza kuwafikia ama waliweza kukosea wapi?
Mbili. Pande ya kwanza ni kwamba kuna vitu ambavyo zinatendeka duniani ambao inaweza kuwa ni ile tunaita nini ambayo hakuna mtu hata engineer angefanya design namna gani ikaenda, ama inaweza kuwa na earthquake bado barabara itaenda.
Sehemu kubwa ya tatizo zetu za barabara ambayo si mzuri. Wale ambao tumepatia jukumu ya kuangalia barabara, wale macontractor ambao wanafanya construction, na kwa ujenzi ukifanya shortcut itadhihirika. So sehemu kubwa ya barabara zetu kuoshwa, kuanguka, sehemu kubwa ya hiyo shida tuko nayo ni mambo ya kujitakia. Nzuri, wale wahandisi walikuwa wanaangalia barabara, waliangalia upande ule wengine au wengine, yeah. Alafu barabara itakuja.
Nikirudi kwa hilo swala langu la ujenzi wa nyumba, ni nyumba nyingi ambazo sio tu hapa Nairobi peke yake, lakini kote nchini na sio nchi. Tumeweza kuona kwamba nyumba imejengwa baada kwamba imeweza kuporomoka, watu wakaweza kujeruhiwa, ambao unapata nyumba kutoa ufa, inakuwa na ufa pale ndani kidogo, nyingine hata bado hazijakamilishwa, unapata mjengo lakini umeweza kuporomoka. Hili nani?
Unajua katika nchi yetu kuna vile agencies kumu kwa niaba ya sisi wa Kenya,
Naam.
kwa sababu Wakenya milioni 40 na hawezi kusimamia ujenzi. Shida kubwa sana unasimamia. So kuangalia hiyo shida, tulipata jukumu ya kuangalia hii sekta ya ujenzi na tunawapatia pesa kupitia ushuru yetu. Kuna shida ya kuanguka kwa manyumba humu hizi agencies. Hakuna njia nyingine. Ndiye jukumu kuangalia ujenzi. Tunapokaa hapa katika hii tunazunguka waangalia, kwa sababu angalia kuna katika nchi yetu kupitia shortcut. Vile tu kuna katika streets za Nairobi. Jinsi kuhakikisha ya kwamba yule ambaye anataka kupitia kama manyumba zinaporomoka kwa sababu ya kufanya ile supervision ya construction, wafuate sheria. Wewe na mimi na Wakenya wengine tumepatia our agency jukumu ya kuangalia ujenzi. Kama unalaumu hizo agencies.
Naam, nitarudi tena kwa hilo kidogo tu nikuulize. Tunaweza vifaa vinavyotumika katika ujenzi ni kwamba hitajika. Je, hilo swala linachangia kwa manyumba na hata hizi kukatika kwa barabara?
I mean, shida ya ambayo haifai kutumika si ya sekta ya ujenzi pekee. Sekta sasa tunaangalia mambo ya fertilizer ambayo haifai. Tuko na hiyo shida. Tuko na hiyo shida pia. Kuna zile haifai kutumika katika ujenzi. Loopholes katika hii sekta ya ujenzi zitapata njia, na yale ambayo nilisoma shule ya kwamba au materials ambayo haifai kutumia, hiyo nyumba itakuwa na kwa sababu ziko Nairobi, ziko kila chuma, yale simiti ambayo haifai kutumika na kufika zinatumika na zinatumika kwa njia inachangia hii maneno ya kuanguka kwa nyumba. Ndio.
Na ni tofauti gani? Kwa sababu kuwepo kwa muda mrefu, kwa miaka na mikaka, tangu waliotutangulia mijengo imekuwepo na imeweza kusimama. Tofauti iko wapi?
I think katika sekta ya ujenzi tuko na shida na ile tunaita watu wanataka zaidi ya yale ambayo wanafanya, sababu wanataka zaidi ambayo tumia zile tunaita shortcuts. Na sekta ya ujenzi iko na hiyo ndio kwa kubwa inachangia.
Unafaa uchukue tano, na ukitaka tano lazima sasa ukate simiti, ile ratio ya simiti, ufanye yale ndio upate ile pesa mingi. Kwangu nadhani ya kwamba kulikuwa na kwa sheria ambayo iliwekwa. Saa hii kila chini kuepuka sheria, na hiyo kubwa sana kwa hili mambo ambayo tunaona ya manyumba. Ukiongeza mambo ya pia inachangia, alafu pengine unatumia mhandisi ambaye si mhandisi, hiyo pia ni shida kubwa. Yule mhandisi ambaye amehitimu hutaki kumtumia kwa sababu gharama, unataka yule ambaye ni cheap kidogo, unatumia huyo, unaangusha manyumba. Hiyo ndio pakubwa inachangia. Ndio.
Na Waingereza walisema kwamba cheap is taka.
Ndio.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba kwa mtazamo wako, kabla la teknolojia katika ujenzi, sekta ya ujenzi, ama la kurekebisha hizi sheria, umeweza kusema kwamba ni ama kutafuta mikato, ni njia gani ambazo kuhakikisha kwamba hizi sheria zinafuata vilivyo? Nini?
Kwanza kabisa na sana penye tuko kama nchi ya kwamba tufanye tule regulate wale tunaoitwa developers. Hakuna sheria ambayo inahusisha yule mjenzi. Kuna sheria kuhusu contractors, kuna sheria kuhusu iko sheria mingi, mawakili ambao ni yule ambayo analipa kila mtu, hakuna sheria. I think hiyo ndio shida kubwa tuko nayo. Kumaanisha kila mtu yoyote kesho, hata wewe uamke kesho unasema wewe ni developer. Hiyo inachangia pakubwa sana kwa sababu sasa tuko na kila ya pili, inafaa pesa kwa hizi agencies za construction. Kwangu nadhani ya kwamba hawana pesa na wale masupervisors wa kutosha wa kuangalia hii sekta kubwa sana. Hawana supervisors wa kutosha wa kuangalia ujenzi. Pengine serikali wape fedha zaidi, waongeze supervisor na supervisor wa kutosha wa kuangalia hii sekta.
Gavana wa Nairobi Bwana Johnson Sakaja aliweza kusema kwamba refu hadi orofa ya 20 na kulingana na vile ulivyozungumza kwamba suala la ulafi, vifaa vinavyotumika sio thabiti, ili linaweza kuafikiwa. Na wewe maoni yako ni gani kuhusu orofa ya 25?
Mambo orofa kufika 25 mimi sikubaliani nayo. Ni kweli ongezeka. I think mwaka wa 2000 tulikuwa milioni sahi I think mwaka wa 2004.2, so ni mara mbili ongezeka. Lakini kabla uongeze ongeza yale tunaita infrastructure. Ukienda kama Kileleshwa sahi, kuna orofa mingi 15, lakini barabara ni ile tu. Storm water drain ambayo inabeba maji mvua ikinyesha ni ile ile tu ya 20 iliyopita. Ukiongeza orofa mingi itakuwa shida kwa hizi infrastructure ambayo tuko nazo. Kama tuja expand hizi mabarabara, tutakuwa na shida, tutakuwa na mambo ya siwa ya kupasuka. Kwanza gavana angalie mambo ya kuongeza, alafu tuende juu. Mimi sina shida na kwenda juu. Population na lazima tutaenda juu, lakini kwanza tuangalie ziko tuziimarishe. Hakuna mtu wa Nairobi atakuwa na shida ya kwenda juu.
Na je, tayari hiyo sehemu ya watu ni wengi hapa Nairobi. Je, hiyo hata hiyo nafasi kwa mtazamo wako?
Wangu bado iko nafasi iko, kwa sababu nyumba mingi ambayo tuko nazo sai kama Kileleshwa unafaa ujenge mpaka ghorofa nne. Hizo manyumba bado zinazoletwa chini na ziende 25. Hiyo sio shida. Shida yangu kubwa ni kwamba ifuate mambo ya infrastructure.
La teknolojia katika sekta ya ujenzi. Teknolojia imekuja vipi, imesaidia vipi na imeleta madhara gani katika?
I think sekta ya ujenzi sekta ya ujenzi duniani ya teknolojia. I think kushinda ile tunaita hunting mambo ya teknolojia. Sekta ya ujenzi teknolojia kwa urahisi, lakini kuna teknolojia mambo ya kujenga. Sasa tuko inaweza jenga for example ile slab kwa siku 4 inaweza jenga kwa siku moja mbili. Ukuta ya mwezi moja inachukua wiki 2. Kwa nyumba ya marehemu Kiptum ya hiyo teknolojia. So kuna hizo teknolojia ambazo zimekuja. Sehemu ambayo anashughulikia kuna yale teknolojia ambayo pia kuangalia mijengo kwa rahisi. So size mjengo yenyewe niangalie kama chukua simu yangu na niangalie alafu nichukue picha. So inatusaidia kuangalia mijengo. Teknolojia mingi ambayo imesaidia kuchora nyuma. So teknolojia ipo, shida kubwa kwetu ni bado ni bei kubwa. Hii ndio shida yetu kubwa. Yale sekta ya mijengo, gharama zao mawe na simiti ambayo tunatumia. Ndio maana unaona bado watu wa teknolojia, lakini teknolojia katika ni lazima tutaichukua kwa sababu yale challenges ambayo na nini imetuletea inatulazimu tu itusaidie kuangalia mijengo.
Naam, ukiangalia teknolojia ndio ni kama inataka kutawala nadhani pia katika sekta ya elimu hasa. Je, wamekumbatia swala zima la teknolojia? Je, wamepewa na kulingana na venye maisha yanavyosonga?
Kubwa sana kwa mambo ya teknolojia katika ujenzi kwa sababu ukiangalia yale taasisi kama universities ambayo wanafunza watu wote bado hawaja ile teknolojia kwa kiwango ambayo ya kwamba ninapoondoka katika university tosha masomo ya kutosha teknolojia ambayo inanisaidia ni teknolojia katika ujenzi. University zetu bado ziko nyuma kubwa. Teknolojia inaendelea katika kwa sekta ya ujenzi, lakini masomo na masomo ya kila professional ambaye yako katika iko nyuma sana na mambo ya teknolojia. Ni shida kubwa ambayo
Tuliwa vipi?
Serikali lazima angalie. Wewe na mimi hatuwezi fanya hiyo kazi. Kuna ile commission ambayo tuko nayo katika waangalie. Penye nakaa nime propose teknolojia ambayo university wanafaa waangalie, education lazima waangalie, alafu waangalie
Sawa. Kuna ni wachache, naweza sema ni wengi ambao wamesomea hiyo ya huyu uhandisi, lakini kupata ajira kwa mhandisi, hii changamoto inaletwa na nini na ni jinsi gani tunaweza kukabili hii?
kubwa ni kwamba nilikwambia Wakenya wanapenda shortcut. Ile wahandisi ambayo ni halali. So utapata hiyo kwa sababu ukisoma uhandisi kuna yale fees, kwa sababu serikali imeweka hiyo regulation, yale fees anafaa kulipa hiyo.
So hiyo inaleta changamoto kubwa. Ya pili ni kwamba kuna ya I would say iko katika nchi. Tukijenga barabara, barabara inakuja na mainjinia yake umetoka nje, sababu sisi ni nchi ambayo bado inaendelea. Tumepata loan, hiyo loan inakuja na a contractor ambaye ishapati kuja na engineer. Hiyo ni shida kubwa. Ya tatu kwangu ni kwamba umuhimu wa mhandisi. Kama nyumba ndogo kiasi gani, umuhimu wa mhandisi wa ni yako moja ambayo unataka kujenga nayo kwa nyumba, chukua, saidia nyumba isiporomoke.
Unajua kwamba sijui kama nitakuwa natetea, lakini kwamba watu wengi wanahofia kuja kwa kutafuta mhandisi kwa sababu juu mno, na ukiangalia sasa hivi gharama ya maisha, basi bora tu nitafute yule fundi, yule mzee na mikaka amekuwa akijenga, tunamwaminia huyu fundi. Tulete mhandisi kwa sababu hatuna uwezo, gharama ya maisha pia.
Hiyo shida ipo, lakini uende kwa daktari, nadhani hutabishana na uwezi.
Naam.
Na ukiwa na shida ya sheria, nadhani utatafuta
Bila shaka.
akutetee. Kwa nini hii kujenga ndio tunaona hii uchumi haifai kuwa hivyo?
Naam. Je, Wakenya wanaelewa kwamba tunafaa, na kama hawaelewi ni nani anafaa kuwaelimisha?
Serikali jukumu ya kuelimisha serikali, kwa sababu hata sekta ya uhandisi, quantity surveyors, ma architects, kuna ile board ya katika sheria ambao wanafaa wafanye hiyo jukumu na kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu ya hawa consultants wote katika ujenzi, umuhimu wa architect, umuhimu wa mhandisi, kila mtu lazima aelimishe. Wewe ukiamka saa hii uanze kwenda mahali uanze kusema wewe ni nani. Jukumu ya kuelimisha Wakenya iko kwa mkononi mwa serikali.
Na sasa hivi tulivyosema ni kwamba inavaa njuga rasmi sasa hivi teknolojia. Ukiangalia zamani tulikuwa tunatumia udongo, ngazi, tukaanza kutumia matofali, tukapanda ngazi tongwa, na sasa hivi kuna, na niruhusu nitumie hili neno fulani hivi meupe na chuma ndo zinatumia. Je, watu wangapi wako na ufahamu wa hili swala?
Katika tuchukue teknolojia Kenya, kuna mambo ambayo lazima tutabadilisha, hata tabia zetu za kama kuna teknolojia ambayo sidhani kwamba vile anaweza kubaliana nayo, kwa sababu bado kuna shida ya okay, kwa sababu hiyo box jenga nchi, kwa sababu mtu anaweza pika tu na ingie.
Anaitambo.
Ziko mingi, Wakenya hawazifahamu. Shida ya kwanza nimekuelezea, kwanza ni bei, bado ziko juu kushinda yale tunatumia. So hakuna haja uchukue teknolojia. Ile fikira zetu kama Wakenya, kuna yale kubaliana nayo kama Wakenya, bado tuko na shida ya bado tuna shida ya lazima tulainishe hizo vitu yote ambayo juu, maana tu nilishangaza wangu teknolojia imekuwa pengine miaka 10, 15
Kuwepo. Naam. Ni kama ni jambo geni kwao ambalo haifai kuwa hivyo.
kabisa, haifai kuwa.
Nafahamishwa kwamba pia wewe ni mwandishi wa vitabu. Kifupi kuhusiana na vitabu ambavyo umeviandika na ni kitu gani ambacho kilisukuma kuweza kuanza kuandika vitabu?
Nimeandika vitabu. Kitabu ya kwanza inasaidia wale ambao tunaita off plan. Tuko na shida kubwa sana hapo. By that house.
Inasaidia kama kasichana nyumba ambayo tunaita off plan, ile ambayo ni yale ambayo unafaa ufanye pesa yako haipotei. So hiyo kitabu inasaidia kununua nyumba off plan, pitia hizi moja mbili vitu sawa tie kuhakikisha kwamba nyumba yako utaipata, pesa haipotei, pesa mingi sana.
Nyingi sana.
Kitabu ya pili wale ambao wanataka kufanya tunaita investment in real estate, ni yale anze kufanya investments in real estate. Unataka kununua nyumba pengine Kilimani uweke Airbnb, ni yale ambao unafaa nunua hiyo nyumba. So inaongelea location gani unafaa, ni yale ambao unafaa uangalie approvals. Fanya yale investments yako, unajenga, unanunua nyumba ya njia mzuri, usipoteze pesa na upate pesa. Ndio.
Na
Ni ya mambo ya real estate.
kuhusiana na ujenzi,
Ndio.
nilikuwa nimetamani sana kukuuliza na ni vizuri vyema ambavyo umeweza ya kitabu ambacho umeweza kuandika hiki cha pili. Kuna ubaya, acha nitumie neno ubaya gani wa kununua nyumba ambayo kwenye mtandao unaangalia tu hii nyumba unasema hii nyumba inakaa hivi inakaa hivi, unafanya fanya hesabu mbili tatu. Kuna ubaya gani ama madhara gani ambayo yanakuja na kununua nyumba ambayo kuona msingi wake jinsi ulivyochimbwa, umeenda tu moja kwa moja kununua?
Kumbuka ya kwanza ni kuhusu yale ambayo naita kwa kimombo greed. Katika mambo ipo na ipo na watu wengi sana wanapenda kuficha vitu mingi sana, ambapo kama utaiona. Ukipata nyumba imekamilika vizuri kwako inarembesha, lakini kuna vitu mingi ambao katika sekta mjenge hutaiona. Lakini mimi naweza iona. Ukienda peke yako na uangalie nyumba utarembeshwa, lakini ukiona mingi, mimi naweza angalia yale kisha kwamba nyumba ambayo unachukua haina shida, mimi naweza iona. Hiyo ndio shida kubwa sana na kununua nyumba ambayo lazima ukuwe na yule tunaita expert ambayo anajua nyumba kwanza ndio ununue. Ndio.
Tukimalizia, uko na ujumbe gani kwa Wakenya? Uko na ujumbe gani kwa sekta yetu ya elimu, yani kwa wale wahandisi bandia hapa nje?
Kwa Wakenya ambao wanafikiria kuingia mambo ya langu ni kuambia fuata sheria. Ukifuata sheria, najua kuna tamaa futia watu kuenda shortcuts. Usifanye shortcut katika zima utalipia miaka 10, miaka 20. Yale sekta ya masomo, venye tumesema lazima teknolojia katika masomo. Hivyo ndio dunia imeenda, lazima tuelekea hivyo, ni muhimu sana. Lakini sekta ya nzuri, mwaka moja baada ya uchaguzi inakuwa mzuri sana. Kuinvest katika sekta ya ujenzi, huu ndio wakati. Ndio.
Miaka 5 ijayo, mko na maono gani katika sekta ya ujenzi gani? Tukimalizia hapo.
Miaka 10 kwanza, niko na uhakika ya kwanza bado tutakuwa na ile greed katika sekta ya ujenzi, hiyo itaenda. Na wana ambao lakini najua ya kwamba tutakuwa tumeimarika, tunaangalia management of projects. Tuko na shida sana katika ile wakati inafaa na ile budget ambayo imesaidia sana tufike hiyo kiwango ya kufanya projects ambazo zina na ile budget ambayo inafaa.
Shukran sana bwana, naweza kuita msimamizi wa miradi ama shaka. Na wewe mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kuungana nasi siku ya Masha ndio jina langu, mwenzangu wa lugha ya ishara amekuwa Pishi Abdiaziz Hashim kwenye habari zetu za saa 7 kamili.
Asante.
Tupo Kurunzi Mashinani. Kwa heri kwa sasa.